Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kutwaa ubingwa wa ngao ya jamii mbele ya Simba Sports Club. Kwa namna moja mingine, matokeo haya kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba yaliweza kuwaumiza sana, kwa sababu ukiangalia Simba ndiyo timu ambayo ilikuwa na pre-season nzuri kuliko vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, kwa maana kwamba waliweza kuweka kambi katika nchi ya Morocco na kucheza michezo na timu kubwa kama FAR Rabat, Olympique Khouribga, na kule waliweza kupata matokeo ya sare. Baada ya hapo tuliweza kushuhudia waliweza kurudi nchini Tanzania na kwenda kuweka kambi jijini Arusha, ikiwa ni kambi ya pili kwa kikosi hiki kwa maandalizi ya msimu wa ligi kuu Tanzania bara, msimu wa kombe la mabingwa barani Afrika na msimu wa kombe lile la ngao ya jamii. Sasa siku ya jana kikosi hiki cha Simba Sports Club kimeweza kupoteza baada ya kukubali kufungwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiangalia mashabiki wameweza kutoa mapovu sana na kusema kwamba Simba iliweza kuweka pre-season nzuri, waliweza kukaa kambi nzuri, kwa nini wapoteze na klabu ambayo haikuwa na maandalizi mazuri ya pre-season? Lakini mpira ni mchezo wa matokeo, na unapokosea mwenzako akipata nafasi basi ndipo anapotumia kukuadhibu na ndiyo maana halisi ya mpira unaoimbwa na kusema kwamba mpira ni dakika 90, na ndio hivyo Yanga Sports Club wameweza kutoa ubingwa mbele ya Simba Sports Club katika fainali ya kombe la ngao ya jamii ikiwa na ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao mtu ukikosea unaadhibiwa. Sasa baada ya matokeo haya tumeweza kumshuhudia mwenyekiti, mkurugenzi, mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kutoa neno kuhusiana na kikosi cha Simba kupoteza mbele ya Yanga Sports Club. Ukiangalia ameweza kuwekeza fedha nyingi, kwa nini timu yake ipoteze mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club? Cha kwanza tuweza kushuhudia siku ya jana aliweza kutweet maneno kupitia ukurasa wake wa Twitter na kumpongeza mtani wake ambaye ni Yanga Sports Club na kuandika maneno yanayosema hongera mtani, akikubali mziki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Huyo ni mwekezaji Mohamed Dewji siku ya jana aliweza kuwapongeza Yanga Sports Club kwa kutoa ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Sasa siku ya leo ameweza kuposti picha akiwa anaongea na wachezaji wa Simba Sports Club, ambapo picha hii ni siku ya Simba Day iliyofanyika mwaka uliomalizika, yani msimu uliomalizika 2019 2020, 2020 2021. Msimu huo Simba waliweza kufanya vizuri, na baada ya kuposti picha hiyo mwekezaji Mohamed Dewji anasema hivi: tunajifunza kutokana na makosa na tutazidi kupigana, safari ndiyo kwanza imeanza. NguvuMoja. Ni maneno mazito kutoka kwa Mo Dewji akijaribu kuwapa moyo mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba kwamba safari bado mbichi, kwa hiyo watu wasikate tamaa, kwa sababu ukiangalia bado Simba wana kazi ya kutetea kombe la ligi kuu Tanzania bara, wana shughuli ya kutetea kombe la Azam Federation Cup, bila kusahau Simba malengo yako sasa wamedhamiria kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Mo Dewji anasema safari ndiyo imeanza. Lakini kwa upande wa Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ama CEO wa kike katika bara hili la Afrika kwa upande wa soka la kabumbu la wanaume, basi kwa upande wake naye ameweza kutoa neno. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: every loss is a teaching moment, akimaanisha kwamba kila mtu unapokosea basi unapata fundisho. Tutarudi kwenye ubora wetu insha Allah. Ni maneno mazito kutoka kwa Barbara Gonzalez akijaribu kuipongeza Simba na kile baada ya kupoteza pale basi wameweza kujifunza, kwa hiyo watarudi katika ubora wao. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Barbara Gonzalez. Sasa kama mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media, tunakuachia swali. Kutokana na kikosi cha Simba jinsi kilivyoonekana, je, pengo la Clatous Chota Chama, pengo la Luis Jose Miquissone, je, litaweza kuzibika kupitia kwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Hebu dondosha maoni kisha tuambie kati ya Chris Kope Mutshimba, Mugalu na Kagere, nani anayestahili kuanza katika kikosi cha Simba Sports Club? Bwana, dondosha maoni yako kisha tutapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.